Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Na leo nataka nikufundishe mambo matatu ya kufanya unapokuwa ukimsubiri Mungu. Mambo matatu ya kufanya ukiwa unamsubiri Mungu akujibu. Kuna kipindi kwenye maisha yako unakuwa hausikilizi sauti ya Bwana kirahisi. Au inawezekana majibu ya maombi yako hauyapati au chochote kizuri hakitokei kwenye maisha yako. Sasa kipindi hicho ni kipindi ambacho ni cha kusubiri ili uje upate matokeo. Sasa huwezi ukajua matokeo yatatoka lini. Kwa kuna vitu leo nataka nikufundishe utakavyotakiwa kufanya unapokuwa ukimsubiri Mungu aonekane kwenye maisha yako. Sasa kumbuka, tukija kwa Yesu, baada ya kufufuka kwake, Yesu aliwaambia wanafunzi wake na kuwapa ahadi kwamba wamungojee Yerusalemu. Na hapo ndipo tunakuja tunaona baada ya Yesu kuja kutokea, aliwapa nguvu na akawa tayari kuwatuma kwenda mataifa na mataifa kuihubiri Injili. Na ahadi sana sana ilikuja kwa kusubiri, kwa sababu aliwaambia ningojee Yerusalemu, na ahadi ikaja kwa kusubiri. Ukisoma kitabu cha Luka 24:49 anakuambia, tazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, bali kaeni katika mji wa Yerusalemu hata mvikwe uwezo utokao juu. Unaona, kwa hiyo ilikuwa ni ahadi kubwa ambayo alikuwa amewaambia wakae Yerusalemu wakisubiri. Kwa kuna kipindi cha kusubiri. Sasa ukiwa unasubiri hiyo ahadi ya Mungu ufanye nini? Kwa sababu gani? Ndani ya Biblia kuna vitu vikuu viwili. Kuna sheria ya Bwana na ahadi yake. Sasa watu wengi lazima tujue kwamba tukiwa tunasubiri ahadi yake, lazima kuna sheria, vitu vya kuzingatia. Na ahadi ya Mungu siku zote ni kwa ajili ya kuja kutubariki, kutupa nguvu, kutupa uwezo. Ndio maana ukifuatilia vizuri kwenye maandiko matakatifu anakuambia utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utafanikiwa kirahisi, nyota yako itang'aa. Hayo yote ni ahadi za Mungu kwamba atakufanya mtu mkuu, utapona magonjwa yako yote, utakuwa mtu mkuu, utaponywa na kaburi. Hizo zote ni ahadi za Mungu. Sasa ukiwa unazisubiri hizo ahadi za Mungu fanya nini? Cha kwanza, omba, play. Watu wengi tunahisi tunasubiri ahadi kwa kukaa tu kusubiri. Hapana, lazima tuombe. Unapoomba unafungulia milango. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 1:14 anakuambia wote walikusanyika pamoja katika kusali pamoja na wale wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Unaona, wote waliingia kwenye kusali, kuomba, kumshukuru Mungu. Kwa hiyo unapoomba ina maana unazidi kurahisisha makomeo kufunguka, ahadi kuharakishwa. Maombi yanafungua milango. Ndio maana maandiko yanasema ombeni utapewa, tafuteni utaona, na bisheni utafunguliwa. Lakini pia nataka nikuambie na nikukumbushe kitu cha muhimu sana. Kumbuka Paulo na Sila wakiwa gerezani hawakuacha kuomba kwa sababu kuna ahadi kwamba wataokolewa, watatolewa kwenye magereza. Kwa hiyo wao waliingia kwenye kuomba ili ule mchakato uwai. Lakini ina maana wasingeomba, inawezekana magereza yasingefunguliwa na huenda ungekuwa mwisho wa maisha yao. Lakini kitu cha pili, lazima uwe tayari. Kuwa tayari, prepare yourself, jiandae. Nikiwa na maana gani? Hatujui siku wala saa mwana wa Adamu atashuka kutoka mawinguni. Hatujui siku wala saa ambapo Roho Mtakatifu anaweza atushukie. Ndio maana hapa nataka nikukumbushe kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 17. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia kwamba na siku zile Petro akasimama katikati ya wanafunzi, jumla ya majina yao yapata 120, akasema, ndugu zangu, ilibidi andiko hili litimie alilonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Roho Mtakatifu, kinywa cha Daudi kuhusu Yuda ambaye alikuwa kiongozi wa wale waliomkamata Yesu, na kwa maana Alihesabiwa pamoja nasi akapata sehemu katika huduma hii. Unaona, kwa lazima uwe tayari kujiandaa kumpokea Bwana. Wamngojao Bwana hawatatayairika. Kwa hiyo ina maana lazima ukae ukimngoja, kwani ni wakati si mrefu atafika. Lakini kitu cha tatu, lazima uketi pamoja na wahudumu. Uwe tayari kujichanganya na wahudumu. Nikiwa na maana gani? Badala ya kukaa tu idle, lazima uwe tayari kupata huduma, kama ni kanisani, kama ni kwenye mafundisho, kwa sababu kadri unavyozidi kupata mafundisho utazidi kuiva zaidi, lakini pia utazidi kumjua zaidi, utazidi kuwa hodari zaidi, utazidi kuwa jasiri zaidi, utazidi kutokata tamaa zaidi. Kuna Wakristo wengi leo wameacha wokovu, wanahisi kama mbingu hakuna, kama wokovu hakuna, kama Mungu hakuna, Yesu hakuna, kwa sababu hawajakaa katika huduma. Wamejitenga, hawasali, hawafungi, hawaombi, hawako tayari kushirikiana na wengine. Kwa hiyo hicho kitu kimekuwa ni kikwazo kwenye maisha ya wanadamu wengi, hususan wa Kristo. Ndio maana unakumbuka Mariamu baada ya kupata mimba ya Bwana wetu Yesu Kristo, Biblia inasema alikwenda kwa Elizabeth nduguye, na pia inaonyesha kwamba akiwa kwa Elizabeth alikaa takriban miezi kadhaa, na ndani ya kukaa kule inaonyesha iliweza kuonekana ishara iliyoweza kutoa unabii juu ya yule mtoto kutoka kwa Elizabeth. Hii inatufundisha nini? Inatufundisha kwamba tunapokuwa tunatimiza ahadi ya Mungu, kuna wakati imani inaweza iteketee au tuwe na mashaka, lakini tukiwa na watu karibu ambao wanaweza kutufariji, kututia moyo, tuna uwezo wa kutimiza lile kusudi kwenye maisha yetu. Ningependa nikuulize wewe, kwenye maisha yako ni watu gani ambao umekaa nao karibu wa kuzidi kukutia moyo, wa kuzidi kukufundisha, wa kuzidi kukuelekeza, wa kuzidi kukutengenezea njia ili uweze kumngoja Bwana, ili usije ukakata tamaa na kujiengua. Mwisho naweza nikwambie kwamba msimu siku zote wa kungoja unahitaji udumu katika imani. Kumbuka, Mungu anahitaji maisha yako yawe ni ushuhuda kwa wengine ili wapate kumjua, ili wapate wengine kuokolewa. Moyo wako lazima uwe ni kiini cha mafundisho, kiini cha ujasiri, kiini cha kutoteteleka, kiini cha kuamini kwamba Mungu yupo na ninahitaji nimsubiri, hata kama leo, hata kama kesho, hata kama muda huu simuoni, lakini yupo na anakuja. Tunapomngoja Bwana kwa ujasiri katika kuomba, katika kujiandaa, katika kuhudumiwa, katika kushirikiana na wengine, na kupa uhakika maisha yetu hayatobaki kama yalivyokuwa. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa chukua hatua leo katika kumngoja Bwana ili usije ukaangamia na kukosa mwelekeo na kukata tamaa. Omba, jiandae zaidi, lakini pia uwe tayari kukaa katika huduma na mafundisho ya kimungu. Ningependa usiache kutuma maombi 12 ili tunapokuwa tukiomba Mungu aweze kusaidia. Kumbuka, watu wote wa kanisa walipoomba, makomeo ya gereza yalifunguka. Paulo na Sila wakaishinda nguvu ya gereza. Na wewe leo unapoomba na sisi, nakupa uhakika Mungu atafanya jambo kubwa kwenye maisha yako. Lakini pia nataka nikukumbushe usiache kuchukua vitabu, lakini pia na ushauri kwa ajili ya maendeleo binafsi na kukomaa zaidi kimahusiano, kiutajiri na mafanikio, lakini pia kiroho, kindoto, kihatima na kutembea na Mungu maisha yako yote. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.